Katika hali inayozidi kuleta msukosuko Mashariki ya Kati, mazungumzo ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka kati ya Israel na Hamas yamegonga ukuta, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akipanga kuhamasisha kikao cha baraza la usalama ili kuunga mkono mpango wa ushindi kamili au ukombozi wa kina katika ukanda wa Gaza. Mazungumzo haya yalikuwa yakiendelea kwa lengo la kumaliza mapigano na kuhakikisha mateka wa Israel wanarejeshwa nyumbani sasa yamesimama. Netanyahu jana Agosti 4 mwaka 2025 kupitia vyombo vya habari vya Israel aliashiria dhamira yake ya kuendeleza mashambulio makubwa ya kijeshi katika maeneo ya Gaza licha ya upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kijeshi walioonyesha wasiwasi kuhusu hatari kwa maisha ya mateka walioko mikononi mwa Hamas. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, waziri mkuu Netanyahu anasema kwa msimamo thabiti, hii ni hatua ambayo haiwezi kubadilishwa. Tunaenda kwa ushindi kamili. Ikiwa mkuu wa majeshi hakubaliani, basi afikishe hati ya kujiuzulu. Hali hii imetafsiriwa kama msimamo wa kuendeleza mashambulio makubwa ya ardhi katika Gaza ili kuimarisha udhibiti wa Israel katika eneo hilo lenye mzozo mkubwa. Pia waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Sa'ar ameelezea sera hii mpya akisema inatokana na matumaini ya kurejesha mateka wote na kuhitimisha vita baada ya mazungumzo ya sehemu kushindikana. Hata hivyo, kamati ya familia za mateka na wafuasi wao wamekuwa wakikosoa vikali mpango huo, wakisema kuongezeka kwa mashambulio kunaweza kuua mateka na wanajeshi. Hali hii imeongeza msukosuko zaidi, na mamlaka za ufalme wa Palestina imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati kwa haraka ili kuzuia maafa makubwa zaidi. Katika upande mwingine, Hamas imekuwa ikisisitiza kwamba hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza haijasuluhishwa na kwamba lazima matatizo haya ya njaa na umaskini yapewe kipaumbele kabla ya kuendelea na mazungumzo. Ofisi ya habari ya serikali ya Hamas imesema kuwa kila siku Gaza inahitaji tani 600 za misaada ya chakula na dawa ili kuepusha maafa ya kibinadamu, huku imesema kwamba asilimia kubwa ya misaada hii haifiki kwa wakati unaostahili. Shirika la Afya Duniani limeeleza kuwa mzozo wa kibinadamu umeleta hali mbaya zaidi ya njaa, ambapo watoto zaidi 5,000 chini ya umri wa miaka 5 waliingizwa kwa matibabu ya njaa mwanzoni mwa mwezi Julai pekee. Vifo vinavyohusiana na njaa vimeongezeka kwa kiasi kikubwa, hali inayoongeza dhiki katika eneo hilo ambalo tayari limekumbwa na machafuko na vita. Mjumbe wa Marekani wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff, ambaye ni mshauri wa Rais Donald Trump, amesisitiza mpango wa mazungumzo ya kila kitu ni lazima vita vikome na mateka wote warudishwe nyumbani kwa wakati mmoja. Witkoff alikutana na familia za mateka kwa zaidi ya masaa 3 na kutoa wito wa kuleta suluhisho la haraka. Hata hivyo, taarifa zaidi kuhusu mikakati ya Marekani bado haijafahamika wazi. Kwa sasa mateka 50 bado wako mikononi mwa Hamas na takriban 20 kati yao wanaaminika kuwa hai, hali inayowafanya wanajeshi na raia wa Israel kuwa na wasiwasi mkubwa. Matokeo ya picha za mateka waliotolewa na Hamas wikendi iliyopita zinaonyesha watu hao wakiwa katika hali dhaifu na kusababisha mshtuko mkubwa nchini Israel. Familia za mateka zimeonya kuwa kuendeleza mashambulio makubwa kunaweza kuwa udanganyifu mkubwa wa serikali na kwamba mipango ya kuokoa mateka kupitia ushindi wa kijeshi ni uongo na huleta udanganyifu kwa umma. Kwa sasa dunia inaangalia kwa karibu mwelekeo wa vita hivi, huku jumuiya ya kimataifa ikihimiza kuchukua hatua za kuzuia maafa makubwa zaidi katika eneo hilo lililokumbwa na mizozo hii.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.